Si wenyewe K2 mnafiki. K2 akiona watu wanafanya kazi anaweka kuna mapenzi. Mimi nimeshawaambia, mimi napendaga by ushahidi, sio maneno. Mtu anaweza kawa na ugomvi na mtu akakuletea tu maneno ya uongo kaamini ni kweli. Yaani kama kweli Nanasi na Juma, eti Juma Jux, na mimi ni mpana. Kama kweli Nanasi na Juma wanatoka, mnasema ni wapenzi, tupeni video by ushahidi. Msipende kupewa habari nyeti kama hiyo kwa kupewa maelezo ya maandishi, sio sahihi. Sijui mmenielewa watesi. Hata ingekuwa ni mtu mwingine, ndio maana unaona sijawahi kuja hapa nikasema fulani na fulani wana date au siwezi kumwongelea hata kama sio rafiki yangu. Juma mtasema kwa sababu kuna kwenye kipindi. Nitajeni mtu mwingine ambao umesema labda ni mtu ana mahusiano na fulani, lakini sijawahi kumuongelea. Siwezi kumwongelea mtu kama hakuna ushahidi, hata kama sio rafiki yangu, hata kama sio mtu wangu wa karibu, hata kama ni mtu wangu wa karibu. Iwe ushahidi, tutaongea hapa, lazima tulidadavue. Keri mimi na utajiri wangu ke niishiwe bando kweli. Mbona dharau? Tajiri nisamee. Tajiri nimekukosea. Tajiri nisamee. Nimwambia tajiri kaishiwa bando. Jamani kuongea huku mnayo umbea, unaongea mpaka unapitiliza maneno. Tajiri wewe, tajiri wa Chihaya kama mama yake Koi mzungu, wewe huwezi kuishiwa bando. Nimefuta kauli mimi katika jina la Yesu. Futa kauli tajiri kuishiwa bando. Haya basi, jamani, ni miezi kadhaa tu tena mimba ilikuwa imeshaanza kuwa kubwa ya Zailisa. Jamani nyie, moment ya silence please. Hii habari naitoa kwa majonzi sana. Aliyekuwa tuseme sijui ni unborn, sijui tumuiteje jamani, malaika wa Mungu. Jamani, Zailisa amepoteza ujauzito wake. Sababu ya ujauzito kupotea, ujauzito ulikuwa umetungwa nje ya kizazi. Jamani, sio habari ya kusherekea, habari sio ya kwanza kuitoa kwa matashtiti. Hii ni habari ambayo iko sad sana. Jamani, tunamuomba Saidi arudi Tanzania. Mume wake Saidi tunajua yuko Bongo kwa sasa, arudi aje ampe huyu dada ujauzito mwingine, aanze ekaeka. Mmekumbuka alivyokuwa ameanza vituko vya kwenye ujauzito. Mimba inaekaeka ile ilikuwa anaanza kuchukua maiki yake. Dada naomba niletee limao na ukwaju hapo kwenye friji. Alikuwa hapati shida. Inaitwa ectopic pregnancy. Yes, kwa hiyo sio riziki na ni mambo tu ya Mwenyezi Mungu, tunasema mipango ya Mungu. Tunatamani sana Zailisa apate mtoto mwingine na wish apate mtoto wa kike kwa sababu ana baby boy tayari na ye mwenyewe matumaini yake ni kupata mtoto wa kike. Saidi, alafu Saidi nina hasira na Saidi jamani. Inawezekanaje Saidi una mwanamke mrembo kama Zailisa unamweka Tanzania, we unakaa South Africa? Hivi Saidi zinachaji kweli kwenye hii akili? Hii akili yako inafanya kazi vizuri kweli Saidi? He, yani wewe ungembeba mkeo we mkaishi huko mkapigwe mabomu wote wawili, au uamue uhamishe makazi yako Tanzania, au uwe unakaa Tanzania unaenda kutembea South Africa, unaangalia kama una mabiashara unarudi. My dear friend, Zailisa ni kama mboni. Zailisa ni kama watu wanaume wote wanamtazama. Angalia kwanza kwenye sherehe ya Mkukila alivyovaa, alivyopendeza, akafunika wote pale ukumbini. Jamani, kila mwanaume anamwangalia, vishawishi vitakuwa vingi. Sasa nakushangaa amemwacha Side, kamwacha yeye kaenda zake South Africa, anajifanya uko busy na kazi. Haya, kuwa busy na kazi na wauni wawe busy na mkeo, maana ndo unayataka hayo mwenetu. Uje useme oh, Zailisa wasanii wabaya. Wewe Zailisa ule unaweza ukamwacha kweli, tukamwacha Bongo ukaenda kukaa nje miezi 6 kweli Zailisa ukamwacha? Bora angekuwa ni yule tunasema ni yule dada ametoka mkoani leo, mshamba mshamba, ajui sehemu yote ya bata, ajui chochote. Lakini wewe Zailisa mji wote kaweka mkononi. Atarudi bwana, si mkewe. Wewe jidanganye hivyo. Sawa sawa, jidanganyeni wenetu, jidanganyeni hivyo wenetu. Au wasanii unawajua, unasikia. Shangae huko Stan Bakora kashamloga, zimempanda kichwani kamloga, au Dulla Makabila. Unashangaa Zailisa na Dulla Makabila hao hapo tena. Mjini watu hawatumii nani nguvu. Uwezi ukamwacha mwanamke yule muda mrefu. Yaani sawa, unaweza ukasafiri kwa mwezi mara moja, ila usiwe unakaa mbali sana na mkeo zaidi ya wiki 2. Mimi naongea hivyo watu wanadhani kweli ni utani, wanaanza kutetea oh, si mkewe atamkuta. Haya, Baadaye Usidi anakuja kushika bastola, mke wake haelewi, amuelewi, mnaanza kusema oh, Kari alisema, lakini unaambiwa tiba ni kinga ni bora kuliko tiba. Hata Hamisa naye sina imani naye jamani, watesi sasa hivi niwe tu mkweli. We naye Aziz Ki ukae huko muda wote huko, we Hamisa yule umwache Hamisa hivi kweli? Haya, sasa hivi Hamisa ni anaruka ndege, Diamond anaruka ndege. Kama wakikutana huko, we Aziz Ki utaonea wapi sasa hivi? Haya, sasa hivi wameshaona Bongo jiji baya. Sasa hivi watu wanakimbilia China, wanaenda kufanya mambo yao, wanakimbilia Dubai, wanaenda kufanya mambo yao. Wasanii sio shida zao. Niwaambie tu, wauni sio watu wazuri, wasanii sio watu wazuri. Haya, sasa hivi nani Hamisa na Diamond wamekutana China au Hamisa na Diamond wamekutana Dubai. Aziz Ki ataona wapi? Haya, waambie akina Karima Solo wataona wapi watu wasipoposti mambo yao? Wanachukua hoteli moja ambao wanajua huku wabongo hamnaga, wana enjoy maisha. Kwa hiyo mapenzi haya ya kuwa na mwanamke mzuri mkali kama Hamisa Zailisa, alafu eti unamwacha kiolela, my dear friend, wewe hujitaki. Wewe hujitaki. Haya, Hamisa anajielewa sawa mwenetu. Hamisa.